Na mtazamaji wangu, tunaendelea na taarifa za KTN leo wikendi. Mfasiri wa lugha ishara ni Damian Evans, nami ni Frida Mwaka. Mwezi huu umekuwa mgumu zaidi kwa madaktari humu nchini, haswa kipindi hiki cha korona, baada ya kuwapoteza madaktari 12 kwa ugonjwa wa korona. Mtindo huu unahofiwa kuilemaza juhudi ya madaktari kupambana na ugonjwa huu, ikizingatiwa kuwa hawana bima ya afya iwapo wataambukizwa ugonjwa huu. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mohamed Awal, chama cha madaktari humu nchini kinadai kuwa serikali haitilii maanani malalamiko yao.
Janga la korona linazidi kuvuruga sekta ya umma, huku visa vipya vikiendelea kuripotiwa kila siku. Ila vifo vya madaktari 12 chini ya siku 10 mwezi huu imeitia chama cha madaktari tumbo joto, na taifa limewachwa na wasiwasi kuhusu mustakabali wa kukabiliana na janga hili humu nchini.
More importantly, the fact that up until now, it's not clear how you get compensated, how you get treated. There's still medical bills to be catered for. The issues that we had brought forth in our strike notice are yet to be resolved.
Tangu korona kusambaa nchini, jumla ya wahudumu wa afya 32 wamepoteza maisha yao wakikabiliana na janga hili. Mwezi wa Novemba, Kenya imewapoteza madaktari Daniel Alushula, Emara Ashraf, Faith Mbuba, Hudson Alumera, Jacqueline Njoroge, Robert Ayisi, Vladimir Shukin, Hudson Nyangala, Adisa Lugaliki na Daktari Anthony Were. Cha kusikitisha ni kuwa japo madaktari hawa wanahatarisha maisha yao kupigana na janga hili, hawana bima ya afya ya kujikinga na ugonjwa huo, huku wengi wakidai kuwa hawana vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi. Viongozi wa kisiasa na hata chama cha madaktari wameitaka serikali kuwapa madaktari hawa bima.
I want to urge the government, the Ministry of Health National, to at least endeavor and give full medical cover for all frontline medical workers, doctors, nurses, paramedics, so that they can continue then giving services to Kenyans without any undue worries.
Matukio ya maafisa wa afya kufariki wakati wa kukabiliana na makali ya janga hili yamewafanya Wakenya wengi kutia wasiwasi, kwani wahudumu wa afya hawa wamekuwa kimbilio lao. Muhammad Awal, KTN News.
Polisi wanaendelea na uchunguzi dhidi ya watoto 7 walioripotiwa kupotea na kisha wakapatikana katika maeneo tofauti kwa hali ambayo haijakuwa wazi.